4 Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa, tarehe 5 Simba Sports wao wapo uwanja wa ugenini kule Tunisia dhidi ya CS Sfaxien. Vipi ambavyo hali itakavyokuwa, tunatamani kusikia kutoka hapa Kahawa Gerezani Club. E bana Gideon, mambo yako yakoje?
Safi kabisa.
Kwa vizuri mjomba? Mambo yanaenda?
Nashukuru.
Mbona kinyonge mjomba?
Sio kinyonge, sio kinyonge.
Uko fiti kalikiti?
Niko fiti kabisa.
Upo uwanja wa ugenini kaka.
Hapana shaka.
Hali yako, kikosi chako unatazama vipi na mchezo uliopita dhidi ya CS Sfaxien?
Kwa hali ya kikosi kwanza sina mashaka. Pili, kuna ongezeko la mchezaji ambaye ni mpya, hamna asiyefahamu uwezo wake. Labda amke vibaya, lakini uhalisia kila mmoja anaamini mchezaji mzuri. Kwa kuongezeka kwa mchezaji yule, na matumaini hata wale wachezaji wenyewe wa kule wenyeji wetu hawakumuona hapa, wataenda kukutana naye uwanjani. Kwa hiyo kidogo kitasaidia hata wao kuona kwamba kuna mchezaji ambaye tumtambua tucheza naye kule. Hata kikosi kitakavyopangwa kitakuwa kimebadilika kupitia mpango. Kwa mashaka tu kwamba labda kwa sababu mtu yuko ugenini, huwezi kufanisha na nyumbani. Wale jamaa watakuwa na advantage kwa sababu wako nyumbani na matumaini hawatakuwa na hali kama ilivyokuwa hapa. Kama waliweza kufanya fujo ugenini, wao watajitoa mara mbili kwa sababu wakipigwa na Simba ndio imeisha kwao.
Mashabiki wamezuiliwa, mchezo hautakuwa na mashabiki.
Ni kweli umezuiliwa kwa sababu ya watu walifanya fujo hapa nyumbani. Na ndio sababu yani tukio lilotokea hapa Tanzania imepelekea hadi kwao wawe na mashaka nao kwamba wale jamaa hawana ugenini. Na Waarabu hata ugenini fujo hawashindi. Kwa hiyo walichokifanya kile kimepelekea hata wao kule wafungiwe, wache mashabiki wasiwepo. Hii imekuwa ni advantage kwetu, lakini Simba washazoea kelele. Na sio kwa Simba tu, kwa vilabu vyetu sasa hivi. Ilikuwa ni zamani hicho kwamba mashabiki itakuwa hivi, lakini kwa sasa hivi hata ukienda ugenini vilabu vyetu wala mashabiki sio tija. Ile inapotokea kwamba wametolewa, pia inaongeza timu kwa sababu hata wao wanakosa support. Hai kwa ajili ya sisi, wale kwa support kwa ajili ya wenyewe. Kwa hiyo kwa Simba inakuwa ni advantage na matumaini kwamba yaani tumekosa sana labda sare sio kufungwa.
Sare sio kufungwa, unaiweka hivyo. Unaheshimu pia mpinzani ambaye unaenda kukutana naye.
Yeah, wana advantage nyumbani. Na jana nimeona hapa tukio la Mazembe leo kwenye clip linatembea, ujue ugenini ni ugenini, bado kama uko fit. Mazembe wamekataa basi.
Wamelikataa basi,
Wakiulizwa kwambiaje, sisi tunataka tupande sisi, sio tupande mashabiki, sio wachezaji wetu ili walewe. Sisi wenyewe tuna hamu ya kulewa. Unaweza kuona kwamba ukiwa ugenini ni ugenini, yote ungekuwa mzuri kweli ugenini. Ndio tumeona kwa Al Ahly amekuja kama mara kadhaa hapa, pamoja na kwamba ni legend wa Afrika.
lakini anahakikisha kabeba vitu vyake.
Anafanya vitu, lakini akija hapa anabeba vitu vyake na anapigwa. Kwa hiyo unaweza kuona ukiwa ni ugenini haijalishi una ubora gani, nyumbani kwa mtu, nyumbani kwa mtu.
Eh bana Elias, hali yako ipoje mwananchi? Uko vizuri kaka? Mwaka umeuonaje huu?
Mwaka nimeona salama, lakini nimeumia kwa
Ah, hilo tu ndo limekuuma. Twende sasa kwa TP, wamefika hapa kama ambavyo umemsikia Gideon. Wameanza tu, yani wameingia gari ambalo timu mwenyeji imemwandalia kwa taratibu za shirikisho la mpira barani Afrika linavyotaka, lakini wao wamelikataa lile gari. Twende kwenye mchezo husika ambao kesho Young Africans wana kibarua chao dhidi ya TP Englebert Mazembe. Matumaini yako pale kufufukia kwa Young Africans kukusanya alama zao kuitafutia hatua ya robo finali, unatazamaje?
na kwa matumaini, kwa kuomba Mwenyezi Mungu naomba nishinde. Lakini kwa kurejea mechi nilizocheza zilizopita za CAF Champions League bado sioni matumaini ya kushinda. Nikirejea kwenye mechi za ligi ambazo nimecheza kutoka nimetoka kukutana na Mazembe nakuwa na matumaini ya kushinda, lakini sasa nikiangalia quality ya watu waliocheza nao na Mazembe ni tofauti. Kwa hiyo yani game na Mazembe naenda kuangalia naendaje game naianzaje kesho na naimalizaje. Lakini kwa maombi, unajua nikikaa mimi kama mwananga naomba na naweza kukaa nikakwambia bana mimi jioni mimi kesho nashinda. Kwa sababu siwezi kutia unyonge nikiwa mbele ya mtu wa Simba. Lakini ukirejea kwa mechi tulizocheza za CAF Champions League inakuwa ngumu kusema eti naenda kushinda. Kwa hiyo naenda kesho kuangalia naenda kuanzaje game. Nimeanza vibaya sana sana sana. Yaani nimecheza ovyo. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu nisiwe na mechi kama hizo mechi zilizopita za CAF Champions League. Niende na mwendelezo niliotoka nao kwenye ligi. Ila inakuwa ngumu tu kusema naweza nikaenda na mwendo ule kwa sababu quality ni watu niliokutana nao na naenda kukutana nao ni quality tofauti kabisa. Ila nikienda na wachezaji wale naweza nikapata matokeo inshallah.
Wanasema huwezi ukaenda kupigana vita ambayo unajua kwamba naenda kupigwa, lakini hata kama unajua uwezo wa jeshi lako halitoshelezi kwenye uwanja wa vita, utaweka matumaini kwa watu wako kwamba unakwenda kushinda. Wale ambao wanazungumza wanaona matokeo kwa njia rahisi kwa TP Englebert Mazembe, wao wanakuwa wanaona kwa jicho lipi?
Sijui, kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana imani. Unajua sometimes unaweza kujipa imani mwenyewe. Mimi nikikaa mwenyewe sinajua. Najua, unajua kila mtu anaiona Yanga. Sijui Mtu wa Simba mwenyewe hawezi kusema sasa hivi wewe Yanga, anaweza kaa na nguvu ya kusema Yanga anaenda kufungwa kwa sababu kweli tumepoteza. Kwani hatujapoteza game za kwanza za cup? Tumepoteza yeye. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na imani akamwambia mtu kwa timu yako jinsi unavyocheza unaenda kufungwa na Mazembe. Lakini akiangalia mechi tatu nilizocheza hapa za ligi, anaona kabisa timu yangu imeimarika sasa hizi. Lakini sasa mimi mwenyewe nakuwa na matumaini timu yangu imeimarika, lakini naangalia watu waliotoka kucheza nao, quality tofauti. Kwa hiyo maombi na uhalisia ni vitu viwili tofauti bro. Mimi na maombi yangu kweli Yanga ashinde. Na kwa matumaini naweza nikaenda nikamwambia na tunaenda kushinda ili mtu awe na hope. Unajua mtu mwingine ukisema da bana ise mimi mtu anaweza kaniona sina akili, lakini mimi kuna watu ambao nikiwaambia Yanga inashinda hata kama ni mbovu anasema da Mango hili kasema Yanga kweli inaweza kashinda. Kuna watu mimi wananiamini kama familia, watu wanaonitegemea. Mimi nikiwaambia Yanga iko vizuri, hata kama imetoka kufungwa na Tabora, mtu anakuambia kweli Yanga Eli kasema Yanga kweli inaweza kaiko. Kwa mimi kuna watu nawaambia tu uhalisia ambao wanajua waga wananiamini. Na ndio maana kwa trend tuliokuwa nao kwenye mechi za cup za msimu huu, game ya kesho tuende tu tukaangalia wachezaji wanaamkaje. Lakini tukirejea game zilizopita, ndugu yangu, matumaini ya kushinda magumu. Mimi sinakwambia
Unamnyonya nguvu mwana Yanga.
utasonya. Kila mtu na mtazamo wake. Yaani kwani mimi niyo kwenye side yako bro? Kila mtu na mtazamo wake. Hata kama wewe nimeweza kufungwa na Tabora goli 3, ninakaaje naenda kusema naenda kushinda kwa Mazembe?
Lakini hiyo gusa achia muende kwao Elias imeweka hali ndani ya kikosi cha Young Africans. Mechi ya mwisho na Fountain mmetoka kumfunga bao 5. Kichukua ile morali ambayo wachezaji walionayo uwanjani kujituma kwao, kahamishia upande wa klabu bingwa, uone chochote ambacho Young Africans inakivuna hapo.
Yaani unajua shida ni Jafeti kila siku wanakwambia.
Naam.
Yaani tupo kwenye nchi ambayo ukisema ukweli unaonekana upendi. Yaani kuna mtu anaweza kakaa sasa hivi akamwambia jamaa huyu haipendi Yanga, unaiombea mabaya. Mimi naombea mazuri she.
Na matusi ujue unakuwa
Na matusi. Yaani hapo kuna mtu akikaa akija kuangalia interview anaona dogo jamaa vipi? Huyu haipendi Yanga. Ila mimi naamini hamna mwana Yanga anaipenda duniani kama mimi. Yaani mimi naweza nikaa naiombea mazuri kwa, lakini naenda simi ninasema uhalisia na kitu ninachokiona. Yaani kama kwa nini hatukushinda hapa na Al Hilal? Yaani sababu ilikuwa nini? Kama kweli tunashinda, mimi naomba Mungu tushinde. Na tunaweza sio mimi nakaa hapa nasema hatushindi. Tunaweza tukashinda na kwa tofauti kubwa ya magoli. Lakini nikirejea kwenye mechi zilizopita, unajua hata watu wa ODC, watu wa nini waga wanaangalia games zilizopita. Yaani wanaangalia kwa nini hapa alifungwa? Vipi nini? Sasa kama kwenye game angalia kama game ya juzi tumeshinda goli 5. Kwani kulikuwa mna udhaifu kwenye eneo letu la ulinzi? Kuna makosa zaidi hata 30 tumefanya. Yaani makosa baada ya makosa baada ya kosa, kosa baada ya kosa. Ukutana na quality yale makosa watu wanakufunga. Sasa nisiseme kwamba tunaweza kwa yaani ngoja nikwambie kitu. Yanga tuna uhakika wa kupata goli na Mazembe. Lakini haki ya Mungu uhakika wa kuruhusu goli upo. Yaani upo 100%. Kwa sababu unaona mimi beki zangu jinsi ninavyocheza, yaani kuna muda unaona watu wanakanyagana, yaani Dickson Job na mwenzie Bacca wanapandana, yaani kabisa unaona kabisa kwa Dickson Job wa msimu huu na msimu uliopita ni yule yule. Bacca msimu huu na msimu uliopita tunashindwa tu kumsema kwa sababu sisi ni mashabiki wa Yanga, huwezi kukaa ukasema Bacca msimu huu hachezi kama msimu uliopita, lakini ndo Bacca wa Yanga. Quality ya msimu huu ya Bacca na msimu uliopita ni vitu viwili tofauti, anafanya makosa mengi. Sijui labda kesho amke kwenye hiyo malali. Bacca aliyecheza mechi ya tunaenda kufuzu Afcon, ile mechi ya mwisho anaenda kumzuia Glass, ni Bacca ule aliocheza hizi mechi za Champions League zilizopita. Sasa mtu hataki useme ukweli.
performance is temporary, yani ni inapanda na kushuka kiwango.
Sasa ngoja nikwambie kitu, hichi kipaza hakilipiwi. Kila mtu anaweza kuja kaa hapa akasema anachojisikia. Ile Yanga ya kwangu mimi ninayoiona Yanga yangu kuwa makosa kwenye eneo ulinzi yapo, kama ambavyo makosa yapo kwa viongozi pia. Kuna makosa mengi wanayafanya, walituahidi viwanja hawajatujengea, kwani hao ni uongo? Kwa kila mtu ana mtazamo wake. Yani kwenye uhalisia
Lakini kwenye swala la viwanja hapo ni kitendawili Elias, ni kitendawili.
hamna kitendawili bro. Alikaa hapa ndugu yangu alikuwa anakwambia hapa. Unaona alikuwa anatumia nguvu nyingi kuonyesha kuwa Faisal hawezi kucheza Yanga. Haya kwa uhalisia wa 100%. Huyo Max mwenyewe anahojiwa mchezaji gani wa Tanzania, akamwambia mimi natamani kama ningecheza na Faisal. Kuna mtu wa Yanga amtaki Max? Kama Max mwenyewe anatamani kucheza na Fei, wewe nani? Sisi watu wa Yanga, alikuja siku ile rais wa nani Mama Samia, anakwambia hivi, tulipiga makofi kwa sababu gani? Tulipiga makofi kwa sababu alisema sisi tuliomba eneo la pale Jangwani tujenge uwanja, tukamsamehe Fei. Tulipiga makofi hapa, tulikuja hapa asubuhi tunasema sasa kati ya Fei na kupewa eneo Kariakoo kipi cha maana? Ile eneo Kariakoo liko wapi?
Silipo Jangwani pale.
Hiyo miundombinu gani haikamiliki bro siku zote? Kama limekuwa limeshindikana tukaenda hata Kigamboni, Chanika kule, kwani sisi tunashindwa kuchanga tukajenga uwanja? Sio lazima tujenge sehemu ambapo, yani unajua kuna muda wewe mtu mzima unakuwa unajiombea.
Lakini si mpaka ramani kaka imetoka.
Ngoja kwanza. Wewe mtu mzima.
Ramani
Kuna muda wewe unaweza kuja kuniambia heri mimi naenda hapo Kigogo nimekwama nauli.
Mimi kuna staili nyingi za kukataza, lakini kwa sababu ni mtu mzima unaweza ukaelewa kuwa heli huyu uwezo wa kulipa 600 anao, lakini hapa alipo ameshindwa kuniambia tu sitaki. Sisi eneo lile tumeshanyimwa, yaani kuna muda viongozi wajielewe. Sisi sio na Simba, sisi
Aliwanyima eneo nani?
uongozi labda sio, yani unajua lile eneo tumeshanyimwa, yani tumenyimwa na viongozi ambao hawataki pale tujenge. Sijui unanielewa? Sio mada uwanja kaka, hichi kipaza unaweza kuja kuongea hata wewe. Mimi viongozi sio niwatetee hadi kwenye eneo ninaloona mimi wanafanya vibaya bro. Sisi na Simba sasa hivi sio kwenda kugombania kiwanja cha KMC. Hebu wewe ngoja kwanza bro. Sisi na Simba kweli sasa hivi tunaweza kwenda kugombania uwanja wa KMC? Yaani eti nimekufuata, umemfuata ni kwako. Yaani sisi na Yanga, sisi na Simba kweli sasa hivi eti wewe unakuja nilipo. Yaani hivi kweli uhalisia, yani mtu umekomaa na ndevu. Unasema eti umenifuata nilipo kwenye manispaa ya Kinondoni. Sisi na Simba tunashindwa kujenga uwanja kama wa KMC. Yaani huo uwezo hatuna. Kama viongozi warudi kuja kutuambia bwana, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tumeshindwa kujenga uwanja kwa hichi kipindi. Kwani hebu ngoja, wakati injinia anakuja alisema nani yake ya kwanza nini? Sikujenga uwanja kwa sababu kuna watu wako, unajua sisi, unaona mimi ninavyoongea hichi kitu huwezi kukuta mwalimu Yanga au bodi Yanga anaongea, kwa sababu wale pale Yanga wapo kuna maslahi yao binafsi wanapata. Sasa mimi unaona mimi nakula kwa hela zangu, mimi Yanga naichangia mimi. Mimi sipo Yanga ili nilipwe. Mimi nipo Yanga kuona Yanga inapata maendeleo. Sasa kama huo uwanja naidiwa sasa hivi mwaka wangapi nchini mpaka kamalize msimu sijaupata. Kama imeshindikana kujenga pale, hii Tanzania kubwa bro. Sio lazima kiwanja cha Yanga kiwe hapa Dar es Salaam, kiende hata Dodoma kikajengwe. Kama imeshindikana hapo, kimeshindikana hapo Chanika wanashindwa. Kama mimi naweza kununua kiwanja Chanika, Yanga wanashindwa kwenda kununua kiwanja kule wakajenga. Sasa tusilazimishane, mimi eti niwe nasifia tu uongozi, nasifia hata kwenye kitu ambacho naona ananikosea. Yaani hili swala la viwanja, mimi naweza mimi naingia kaburini hapa Yanga hana uwanja. Sasa inakuwaje timu haina kiwanja kati mimi nachangia bro? Na kiongozi anapokuja anakuja kuomba kwetu ridhaa yetu, anataka uwanja. Kwa hiyo tusipangiane eneo la kusifia. Sijui unanielewa? Mimi nikimfunga Simba 5, tunakaa hapa tunasifia. Mimi ninapoona kuna engo yangu ya kusifia, mimi nasifia, usinilazimishe nisifie ambacho wewe unataka. Hichi wewe ukitaka. Unaona mimi nimetoka hapa, nimetoka nimeongea, nimeukosea uongozi kuhusu uwanja. Aje mwingine aje asifie. Kwa mimi nasifia Yanga viongozi wajijenga uwanja. Au bro, kosa langu nini? Ni sahihi mimi na wewe kwenda kugombea uwanja wa KMC? Viongozi wanashindwa kupata uwanja kama KMC.
Elias, tulia kwa dakika mbili, tulia kwa dakika mbili.
Tusilazimishane kusifia kaka.
Brother hapa zamani utanikumbusha jina.
Naitwa Ali.
Ali Mzaramo. Ni kama vile kuna kitu kinakukuta kwenye maoni anayotoa Elias. Ni mwananchi pia, tunataka kusikia kutoka kwako, maoni yako ni yapi mechi ambayo ipo kesho, lakini lipi ambalo linakufukuta?
Sana kabisa.
Mnong'ono umekuwa mkubwa pembeni.
Unajua kuna kitu kimoyoni katibu wetu hapa maskani, au sio? Sisi tupo kwenye kuelekea mechi ya TP Mazembe. Tulishaongea siku moja hapa, tutaweka siku moja kulalamikia kuhusu swala la viwanja. Sasa tukianza kuja kuzungumza viwanja leo, maana viongozi leo watutoe kwenye mechi ya kesho, watulete kwenye viwanja, watujibu hoja za viwanja. Leo tuzungumze mechi tunaelekea kesho, na kesho mechi tunaelekea kesho tunaiangalia mechi za nyuma. Mechi za nyuma tunaziangaliaje? Huyu anayezungumza Yanga amefungwa na Tabora, anazungumza Yanga amefungwa na nani? Toka ifungwa na Tabora amefungwa na nani hapa Tanzania? Mwelekeo wake tumetoka kwa ubingwa, tumetoa sare, si ndio? Ndio mwelekeo mzuri wa timu. Niangalie timu yako inapoelekea, zungumza kimpira ambayo timu yako inapoelekea. Tupo kwenye klabu bingwa, tunacheza kesho na nani? Na Mazembe. Umeona Yanga ikicheza na Mazembe kule, kipindi hicho tunaizungumzia Yanga ilikuwa inazunguka, Yanga unga unga. Tumeona Yanga sasa hivi imecheza kwenye ligi. Unaionaje timu yako? Tunataka tujue kama mtu wa mpira tuzungumze timu yake unaionaje? Kuna mtu anayezungumzia timu yako yeye anaiona vizuri, ambaye marefari chake anatoka na mpira anakimbia na offside, lakini timu yake iko vizuri. Ushafahamu? Na ana uhakika kwenda kushinda. Kuli timu ambayo unaiona sasa hivi performance yake kila mtu anaizungumzia performance ya Yanga imerudi. Sio yeye. Hata yule mzee Saidi wa Simba asema hawa Yanga tena nao. Likija kuwaka gari lao litakuwa balaa, na sasa hivi limewaka. Kila mtu analiona. Leo unakuja kuizungumza sioni Yanga kwenye nani klabu bingwa. Sikufanya nini? Kwa sababu naiona kule. Je, ikishinda leo tuizungumziaje? Ikitoa nani, isipopata nani? Nani wale Mazembe asipopata goli kwa Yanga. Nimekuja kuwazungumzia siku moja. Yanga Afrika tuko tunauaba magoli. Ushafahamu? Kocha aliotoka kule kuja hapa alikuwa anajua Yanga Afrika na uhaba nini? Ameanza kutengeneza katika safu ya magoli. Tumudi kweli kweli kwenye mabeki walikuwa wanafanya makosa, lakini tujiulize kosa alilofanya beki yule nani yule Job, mechi ya kwanza anafanya anaanguka. Kuna siku nyingine amerudia.
Limejirudia. Sawa, ndio mpira unapoangaliwa hivyo. Kosa walilofanya wamegongana mechi ya pili inayofuata, si ndio? Mabeki kwa mabeki wao kwa wao. Siku gani iliyojirudia? Anatuambia kuna makosa karibu 30 tunacheza nani wale? Makosa 30. Timu hiyo kweli ambaye naye inashika sio nafasi ya 6 sio ya 7 kwenye ligi. Makosa 30 wasipata hata goli moja. Huu tunadanganyana. Mpira kuja kuzungumza kwenye kipaza timu makosa 30 Yanga wamefanya. Hiyo sio kweli. Unafahamu? Timu imejengwa kuanzia kwa tunalalamika katika magoli, tunarudi kujenga kwenye kiungo, tunarudi kujenga kwenye mabeki. Na imani kwa sasa hivi. Swala kwenye mabeki hatuna shida, swala la kiungo sasa hivi hatuna shida, swala la umaliziaji hatuna shida. Shida ziko sawa, ziko sawa.
Kwa idara zote zimekamilika. Na Mazembe anakufa.
Na Mazembe hanakufa, iwe usiku, iwe mchana. Mimi sijawahi kukwambia
Yaani hiyo kaa kifo kwa binadamu.
kifo kwa binadamu rahisi. Hiyo rahisi, kifo kwa binadamu rahisi. Kama gari kupita barabarani sio kwenye maji. Yaani gari haiwezi kupita kwenye maji. Lakini Mazembe lazima afike. Na sasa sikiza nikwambie, hao wanaokuja kuchambua chambua mpira wanazungumza Yanga sio mabeki, Yanga sio wamefanya hivi. Yanga ilikuwa sio mabeki tu, Yanga ilipotea Yanga mzima. Ukimzungumzia Baka leo hii, Baka hawezi kucheza kama Mungu akiwa peke yake, wenzao wanafanya vibaya. Yaani yule Baka unamuona yuko vizuri na timu ikiwa iko vizuri. Yaani Baka wao wachezaji ndio maana ukipewa timu mbovu kwenda kusajili mchezaji utakataa, lakini pale kuna mchezaji mzuri anatoka.
Sawa, Ali Mzaramo, umezungumza vyema kwa mujibu wa maoni yako. Gideon, mimi nikusikize wewe ndugu yangu kwenye hoja ambayo imezungumzwa hapa na Ali Mzaramo na ndugu yangu Elias, wewe unawatazamaje Young Africans?
Yanga kiukweli kwenye Champions League walianza vibaya, lakini nadhani kulikuwa na matatizo tu ya kindani ambapo kwa mashabiki wao na Watanzania kwa ujumla hawakuyafahamu. Mimi naamini viongozi walikuwa na sababu ya kupelekea kuleta matokeo kwa wachezaji, na ule ni ujumbe wa wachezaji kwa viongozi wanapokuwa wamewasahau kidogo kidogo. Hamna namna nyingine ambayo unaweza kufikisha ujumbe kiongozi kama hutamuonyesha matokeo mabaya. Ukionyesha matokeo mabaya ataona kama mezani, bwana wewe ndio sababu. Nadhani wameweka sawa. Nikija kwa upande wa ligi tumeona matokeo wamefanya vizuri, lakini narejea kwa bwana Elias.
Elias,
Unajua kila mashabiki, kuna mmoja ya shabiki hapa kama kabla ya ligi kurudi raundi ya pili alitoa kauli alisemaje? Yaani kabla ya raundi ya kwanza kuisha, tunahakikisha tunaenda mwaka mpya sisi tuko juu. Ni mshabiki wa Yanga aliongea hiyo kauli hapa kwenye kipaza.
hapa hapa
Sio, umenielewa? Sasa mashabiki wanaopenda kuongelea mazuri tu huwa mara nyingi leo hawarudi kutujibu. Nitegemea kurudi leo mtu angetoka sasa bwana niliahidi leo Yanga itakuwa iko inaongoza.
kileleni
Sio, umenielewa? Lakini sijasikia kurudi kwa kutoa ahadi ile au kutuelewesha. Leo Yanga mpaka leo ya pili. Nikirejea kwa swala la huyu bwana tuwataki mshikaji kwamba wai uizungumzie Yanga kwa maana ya matokeo ya Dodoma Jiji. Sio kweli kuzungumzia habari ile Tabora. Tabora walipata matokeo hapa ya goli 3 kwa uzembe wa mabeki. Alichokiongea yuko sahihi kwa maana matokeo ya juzi, hata mimi naiangalia Yanga kwamba kwa kesho itanipa majibu kwamba Yanga imerudi.
mechi ya kesho sasa.
Ya kesho itanipa majibu kwamba Yanga kweli imerudi, kwa sababu Yanga inapocheza na wale jamaa watu wamecheza juzi, ulinganisha pamoja na Simba, hata kwenye uandaji wa wachezaji, hata wachezaji wanapoingia uwanjani, hapa ndio sehemu ambapo Yanga wanafanya mimi nibaki nacheza na Simba leo. Na hata kesho wachezaji wa Yanga wanaenda kukuonyesha kwamba leo nahitaji kubaki Yanga kwa sababu dirisha bado lipo. Nataka nionyeshe kwa Mazembe. Wewe kuniambia umecheza na wale watoto umewafunga 5, yaani mtu anasindikiza mpira unaenda golini huko taratibu, anapiga takolini mpira uko kule. Umenielewa? Uniambie Mazembe cha Simba anafanya Yanga makosa, akisema 30 haimaanishi iwe 30. Kwa heshima ya Yanga tu ilipokuwepo kwenye nchi hii, huwezi kutoa makosa 10. Tufanye 10 tu, hata kama ilizidi kwa mujibu wa yeye. Ametoa makosa 10 Yanga na Mazembe, atakosa makosa yote ya kuyatumia. Yaani sometimes inabidi msikilize mtu point yake iko wapi. Kwamba kwa Yanga anaposema na watu wadogo, tulinganisha pamoja na Mazembe, Mazembe anahitaji nini kwenye mechi hii kwanza?
Kwa hilo tunalianza kwenye swala la uelewa, namna ambavyo mtu anaelewa kile kinachozungumzwa na mwenzie.
Ana hali mbaya. Yeah. Ndio.
Eh bana Elias, tufunge kwako. Ali Mzaramo mambo yanamfukuta sana kwenye kifua chake, ni maoni yako. Wekundu wa Msimbazi Simba, unawatazamaje wao uwanja wao ugenini na mwendelezo wao au mwenendo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara kuhamisha ligi yao kwa upande wa shirikisho la
Simba mechi yao mimi bado sija. Unajua wale watu wanaocheza nao ni wadhaifu. Yaani wale jamaa sijaona wakishinda game yoyote. Hapo nimewafuatilia game zao. Kusema Simba atafungwa na wale jamaa sijui labda Simba mimi angekuwa anacheza na wale wengine wale wawili, Yule Bravo, na kwa sababu yule Bravo hata alivyocheza na Simba hapa tuliona yeye kuna muda anashambulia. Lakini wale jamaa yani sijaona wako imara sehemu gani. Yani sijaona wako imara sehemu gani. Kwa Simba hapana kusema atafungwa na wale jamaa, mimi unajua mimi nataka nibakisha maneno. Unajua mimi uso wangu umeumbwa na haya. Yaani siwezi nikasema eti Simba anaenda kufungwa hapa akashinda nikashindwa kuangalia watu usoni. Mimi angekuwa anacheza na Yanga ningeweza kumwambia hapa na amka naambia Simba unafungwa, kesho Simba unafungwa, au na wale wengine. Ningeweza kusema anafungwa kwa sababu uwezo wa kufungwa naona anakuwa nao. Lakini wale watu wanaocheza nao kaka akipoteza basi ni sijui tu imetokea. Lakini kwa uwezo kwamba eti wale jamaa ataenda hata aume meno. Kwa sababu wale siku ile walipocheza hapa wamecheza full mzigo. Unajua jamaa walipokuja kucheza hapa walikuwa wanakuja, yaani pale ndo walikuwa wanakuja kumaliza. Yaani wanaona kabisa sisi hapa hatuna opportunity nyingine mbele. Simba bado nakuwa naona inakuwa ngumu kupoteza kwa sababu Simba ana imani yeye akipata pointi 4 kwenye game zilizobaki anaweza kwenda. Kwa hiyo Simba kesho anaweza kaenda, mimi leo nataka sare. Kweli Simba kataka sare na wale jamaa wale ashindwe kupata sare, wale jamaa tuliowaona hapa. Yaani wale watu ambao wanashambuliwa muda wote wanashambuliwa. Yaani wana kila sifa ya kufungwa wale jamaa. Wale ni timu dhaifu. Simba akijipapatua anaweza akashinda, lakini sare anapata kwa wale jamaa.
Bana, Kariakoo Kahawa Gerezani Klabu leo kulikuwa kumependeza sana. Hoja zimejibiwa kadiri ya vile mtu alivyoweza kutafsiri alichokizungumza mwenzake. Ali Mzaramo leo amekaa mbele ya kipaza na kujibu hoja ya Elias kama ambavyo Gideon ameweza kutetea kile ambacho kimezungumzwa na wote wawili. Umependeza sana, mwaka umeanza huu kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika Young Africans na shirikisho barani Afrika ambapo wapo wekundu wa Msimbazi Simba. Wao wanakuambia sare inaweza ikapatikana, japo inawezekana pia ile timu kufungwa. Kwa mujibu wa maelezo ya Ahmed Ali, nakwambia wale ndio wagawa utamu wa kundi, lakini kama ambavyo Elias anakukumbusha yeye, ili aamini Young Africans imerejea katika ubora wake, basi ipate matokeo yaliyo mema zaidi ya alama 3 kwa TP Englebert Mazembe. Adhani kama kipimo cha Fountain Gate, kipimo cha Dodoma kinaweza kikawa ni kipimo sahihi kwa Young Africans, ni kwa mujibu wa maoni yake. Lakini Ali yeye anakukumbusha kwamba kama mwenendo umekuwa huo, basi anaona idara ya Young Africans kuanzia safu ya ulinzi, safu ya viungo na ushambuliaji iko fiti kalikiti. Matokeo ni lazima katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sijui ni nani kabakisha maneno ya akiba, wote tuambie kwenye uwanja wako hapo wa maoni ya kujidai. Tulikuwa hapa Kahawa Gerezani Club WAP 99.6 pamoja na Wisport TV. Tunamaliza hivyo siku ya leo tarehe 3. Siku ya kesho tutakuhabarisha kile ambacho kitakuwa kimejili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukisubiri Jumapili ili tuone mnyama yeye atafanya vipi huko Tunisia. Asalamu alaikum, nikutakie wakati mwema, majukumu mema, na uendelee kupambania kile ambacho umeamka kukitafuta.